Matatu ambayo ni dhambi na haki na hukumu. Dhambi na haki na hukumu. Ungekuwa na daftari la kuandika ungekuwa unanisomea. Sasa kwa sababu una daftari ndio nafikiri nimekwambia napita haya. Ungekuwa unaandika ingeingia angekaa. Si umeona eh? Kwa hiyo mambo haya matatu: dhambi, haki na hukumu. Kuhakikisha, kufunua ndani ya moyo wako. Ile elencho kwa Kiyunani, kwa Kiswahili ni kufunua uovu au kuweka hatia, kujisikia kushitakiwa, dhamiri yako kuwa sawa, kuwa hai, kuona kile ulichokifanya ni makosa na nikifa naenda motoni. Ni watoto ukifanya dhambi unakwenda motoni, sawa kabisa. Lakini leo dhambi inaondoka, lakini lazima uwe tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Amina eh? Uwe tayari kumpokea Roho Mtakatifu. Tena yani nakuwa naongea hivi, utengeneze shauku ya kupokea Roho Mtakatifu, uumbe hamu, kiu ndani yako, kama vile kiu ya ubwabwa, kiu ya maji, hamu ya ubwabwa, si ndio? Hamu ya soda, kiu ya soda. Uunde kiu ya kupokea, na ndio utampokea leo. Kwa hiyo jambo la pili, jambo tuende hapo hapo kwanza, kwamba kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Anasema Bwana Yesu kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakumwamini yeye. Kitendo cha kutokumwamini Bwana Yesu ni dhambi. Sasa Roho Mtakatifu kazi yake kubwa ni kutufanya tumwamini Bwana Yesu. Hata kila mmoja hapa hakuokoka kwa akili zake, aliokoka kwa sababu Roho Mtakatifu aliingia kwenye maisha yake akampa toba. Amina eh? Amina. Kila mtu kuna kitu kiliingia, kuna hukumu iliingia. Ile hukumu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana ya hukumu. Hakuja kuhukumu ili kwamba mtu aende jehanamu. Alikuja kuhukumu ili watu waione dhambi yao, wahukumiwe wenyewe, alafu wamkimbilie Kristo. Ndio maana tukamkimbilia Yesu. Sawa eh? Sawa eh? Dhambi, hukumu, hukumu. Ile dhambi watu waliomkiri Yesu na kumwamini, walikuja na dhambi wakamkiri Yesu wakamwamini, ile hukumu ikawa imeondolewa. Sawa eh? Wakahesabiwa haki na hukumu. Kuna vitu vitatu hapa: dhambi, haki na hukumu. Dhambi ni kwa sababu hawakumwamini Yesu. Roho Mtakatifu anawapa neema ya kumwamini Yesu. Haki kwa sababu Yesu Kristo amekufa na amefufuka, ameenda kwa Baba, ni haki, tunahesabiwa haki. Biblia inasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo hii haki tunaipata kwa njia ya kuamini. Amina eh? Kwa hiyo unapoona una dhambi, kazi yako ni kumwamini tu Bwana Yesu. Na ukimwamini Bwana Yesu unahesabiwa haki, kwa sababu anasema mimi naenda zangu kwa Baba. Kwa hiyo kazi nimeimaliza, kila atakayeniamini dhambi inaondoka, atakuwa mwenye haki. Hiyo ni katika Warumi sura ya 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Lakini anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa, shetani amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo hukumu imeshapita, shetani kishakamatwa, kishafungwa, kishamalizwa kazi yake. Kila anayemkiri Bwana Yesu anapokea msamaha wa dhambi na ile hukumu inabatilishwa, anakuwa ni mwenye haki. Amina. Ninyi hapo ni wenye haki kama mkimkiri Yesu na kumwamini Bwana Yesu na kumpa Yesu maisha. Na leo tutakwenda kumpa Yesu maisha, sawa eh? Alafu baada ya kumpa Yesu maisha, basi hapo tutakwenda kujazwa Roho Mtakatifu. Amina eh? Roho Mtakatifu anakuwa sasa anawaongoza kwa hakika, anawahakiki hapo uko sawa, hapa hauendi sawa.
Nitaweza kweli?
Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza tukitie kwenye kweli yote. Hatutakuwa wakaidi, hatutakuwa ni wezi. Tunaijua kweli, nayo kweli inatuweka huru kweli. Unajua maana kuwekwa huru kweli kweli Nanyi mtaipokea kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Maana yake unakuwa nini? Unakuwa flexible, unakuwa kama sponge. Sponge ukiitia kwenye maji linajaa, si ndio? Sina sponge hapa. Alafu sponge likishajaa maji, nani alichelewe kushiba. Alafu likishashiba ukilitoa linakuwa zito. Ukilikamua mara moja pa maji yanaisha yote, inakuwa halina kitu. Mtoto anatakiwa awe kama sponge. Mkristo anatakiwa awe kama sponge. Maana yake Mungu awe kama sponge kwa Mungu. Sawa? Maana yake Mungu akitaka kuweka chochote anaweka wakati wowote. Sawa? Mungu akitaka kung'oa anang'oa wakati wowote. Ndio maana ya Mkristo. Sawa sawa? Sasa tunakuwa huru kweli kweli. Maana yake huna cha kukukwaza. Huna kitu cha kufanya, sio huna uchungu uchungu, hauna magomvi, hauna. Lakini sasa Roho Mtakatifu atakuandaa ili usibaki. Sawa? Roho Mtakatifu atakuandaa ili usibaki.
Amen.
Anakuongoza akutie kwenye kweli yote, kweli zote za Mungu unakuwa nazo. Ndiye anayekufundisha, ndiye anayekusaidia kutambua majira haya ni ya unyakuo. Ndiye anayekusaidia ujue mvua hizi sio za kawaida, ni kiashiria cha kwamba tumefanya dhambi sana na Yesu anakaribia kurudi. Ndio maana unasikia mabalaa na maafa, mvua hizi zinaua, milima inahama, inafunika majumba ya watu.
Amina.
Si jambo la kawaida. Mlima una miti ya asili, una mawe makubwa yameushikilia, alafu unashangaa umepasuka, unaondoka, unatembea, unaua watu kijijini kote, watu wanakufa. Umeanguka Mbeya juzi kati hapa, ulianguka kule Manyara mwaka jana, mlima unahama. Sasa itakuwaje na Kilimanjaro inakuja kuhama? Ikianguka Kilimanjaro inatufunika wengi, mkoa mzima wa Kilimanjaro watalia, maana ule mlima ni mkubwa kuliko milima mingine yote barani Afrika. Afrika italia kama utahama ule mlima tusipomuomba Mungu. Na haya ni majira ya nyakati za mwisho, na Yesu anakaribia kurudi, na ndio maana tunahubiri habari za Roho Mtakatifu. Watoto leo mpokee Roho Mtakatifu ili awe kiongozi wenu, awatie kwenye kweli yote, awafundishe kuishi maisha matakatifu, awaonye msitende dhambi, awahakikishie usalama wenu, ili kwamba siku ya kuja anakuandaa kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo ninakuandaa tuondoke pamoja. Ndio maana Roho Mtakatifu anaingia kwenye moyo wa mtu, amwandae kwenye unyakuo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unyakuliwi. Anakuandaa nani? Anakuandaa nani kama hayupo Roho Mtakatifu? Kama hayupo, hajaingia leo. Kama hajaingia leo, atakuandaa nani? Huko kupigana mnapigana kwa sababu hayupo. Kusema uongo mnasema uongo kwa sababu hayupo. Kuiba mnaiba kwa sababu hayupo. Ndio, kwa sababu hayupo. Mnachokozana shuleni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Ndio maana mnapata shida, mnapata taabu, mnasumbuka, mnafanya mambo yasiyofaa kwa sababu hayupo Roho Mtakatifu. Akija atawaongoza, awatie katika kweli yote. Hata nena mambo yake, atanena tu yale ambayo Yesu amemwambia. Wewe akiingia ndani yako atakukumbusha kwamba Bwana Yesu hajasema ufanye hivi, hiki unachofanya sio kizuri, njia unayokwenda wewe, maneno unayoongea sio mazuri, mawazo unayoyawaza sio mazuri, ni mabaya. Roho Mtakatifu anakuambia ndani, maana Yesu alishatufundisha yote. Alafu mambo yajayo ambayo hata Yesu kama hakuyasema, yeye anatupasha habari yake. Mambo yajayo, mambo ya siku za mwisho, mambo ya nyakati za mwisho, mambo ambayo Mungu anaandaa kule, Yesu anaandaa. Roho Mtakatifu atakuwa anatuonyesha kwamba kule anatuandalia makao, na ndio tumaini la Mkristo. Ndio maana Mkristo hatendi dhambi, sababu anajua nikitenda dhambi naenda kuikosa hiyo. Naelewa eh? Naelewa eh? Ndio maana Mkristo hatendi nini? Dhambi. Maneno, unakuwa na maneno ya uchonganishi, uchonganishi. Maneno ya uchonganishi. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutachonganisha, hutapiga simu kwamba huyu kanifanyia hivi na mimi namfanyia. Wewe unakuwa ni mtu wa kusamehe tu. Wewe unakuwa ni mtu tu wa upendo tu. Wewe unakuwa tu ni mtu mwenye huruma tu. Wewe unakuwa ni mtu mwenye furaha